Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nataka kila mtu aseme hapa kuna Mungu. Hapa kuna Mungu. Niko hapa kushuhudia makuu ya Bwana, na nataka niseme nimekuwa nikiomba sana. Nimekuwa nikiomba Mungu anitoe ile level niko ya kikazi anipeleke ingine, kwa sababu mimi katika moyo wangu nasikianga kazi yenye nilikuwa nafanya si ya kiwango yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hakika nimekuwa nikiifanya kwa roho moja, kwa sababu ndio nilikuwa najua ndio kazi, lakini nilikuwa naomba Mungu anibadilishie. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa last week, boss wangu ambaye kama niko na shida huwa namuendea, ni mzungu, ni Mwisraeli, aliendea mkubwa wangu, na kwa sababu anyway, sitataka nitaje hilo, lakini ako na kitu tunaitanga madharau. Alienda akaita mkubwa wangu akamwambia, naona David amelala katika kazi yake, na kwa hakika mimi huwa namfanyia kazi nikiwa mwaminifu, hata kwa siku anauza hata 2 million kwa siku, anauza 2 million juu tunauza vitu ng'ambo. Na hiyo kitu nilikuja nikaambiwa na ikaniuma, lakini nikaomba Mungu. Baada ya siku mbili nilipokea simu kutoka Isiolo, kuna kampuni iko huko, na nikaulizwa uko tayari kukuja? Kwanza nikaulizia kazi iko aje, nikaelezewa, ndio nikasema wacha nifikirie. Siku ambayo ilikuwa inafuata simu tena nikapigiwa, nikaulizwa uliamua aje? Sema kama unataka kazi tukutumie gari ikukujie mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa jambo gumu la kuamua, lakini baadaye niliamua na nikasema siku yenye nitakuwa tayari, na kwa hakika niliweza kutumiwa gari, nilipata nayo hapa Nairobi. Nikalala kwa njia nikisafiri nikienda Isiolo. Nilienda nikaona kampuni si mbaya, tukaongea na wakubwa huko. Nikaamkia jana nikaongea na one of the directors, na hatukumaliza kuongea, akaniambia sasa kuja on Tuesday tuongee na uanze kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Pigieni Yesu shangwe na vigelegele.
So ningependa kusema hivi, unaweza kuwa umekuwa ukiomba jambo na uone likitimia. Usife moyo. Keep on pressing. Endelea tu kuomba. Endelea kuomba. Siku yako ikifika, kwa hakika utakuwa na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa najua kama naweza vuka kaunti mingi nikienda huko, lakini kwa uwezo wa Mungu nilivuka nikaenda tukaongea. Jana ndio nilisafiri, nilianza safari saa 6 za usiku kutoka huko, nilifika huku jana asubuhi. So tuendelee kuomba, tumtumainie huyu Mungu, na kwa hakika tutaenda mbali. Mbarikiwe zaidi.
Asante.